Nikukaribishe kwenye dakika kadhaa nizungumze na wewe maneno machache sana. Kwanza si ningependa na sipendi kuwa kila linaosikika liwe langu na sio kila neno liwe lako. Sipendi. Sina budi tu kwa sababu watu wananipigia simu, watu wananieleza Msigwa kuna hili, tumeona hili, tumeona hili. Sio kila neno lako. Ukifata yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. Kwa ni vyema ukayapa macho mambo ambayo hayakuhusu. Historia ya 4A9 ile tisa ilitokana na muasisi wa kiwanda cha kutengeneza dawa kilio mkoa huko kaskazini, ndio maana tukaweka tisa. Sitaki kuyasema mengi kwa sababu sioni faida yake. Kikitengenezwa kiwanda Tanzania, jambo jema. Kikitengenezwa kiwanda Burundi, jambo jema. Kikitengenezwa kiwanda Kongo, jambo jema. Popote katika bara la Afrika ni jambo jema. Jambo muhimu, unachokitengeneza kina tija kwa jamii, kinatatua matatizo ya watu. Waswahili wana msemo wao, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ni msemo kama hauna maana fulani hivi, lakini una maana yake. Kila neno likisemwa lina maana yake. Huenda kwako halina maana, lakini kwa mwingine likawa na maana. Kwa hiyo nawashukuru wote mnaonipa taarifa kwa kila kinachotokea, kwa sababu mimi siko muda mrefu kwenye TV au kwenye mitandao, lakini nawashukuru kwa kunipa taarifa zinazoendelea. Lakini kuweni na amani, kuweni na amani. Mimi nataka leo kuzungumzia vitu viwili tu, nikizidi sana vitu vitatu, alafu nitakwenda live. Kitu cha kwanza, namzungumzia dada yangu mmoja ambaye anatoka Sumbawanga, na hii ni kwa sababu ya kipato sio rafiki. HIV, wataalamu wanasema kwenye saa kuna ushindi, kwenye saa kuna kushindwa. Unapofanya kosa litakugharimu, litakugharimu. Na hili ni jambo lipo. Dada yangu, kitendo cha kutumia dawa anavyotaka yeye kikamfikisha sehemu ambapo hali yake sio nzuri. Na mimi narekodi kila mtu. Hakuna mtu nilokutana naye sina rekodi naye, hakuna. Kwa sababu naijua historia ya Tanganyika vizuri, na wajua Watanganyika vizuri, au na wajua Watanzania vizuri. Mtanzania hujisikia fahari kumdhuru Mtanzania mwenzake. Tunaona mengi sana, tunasikia mengi sana, tunasoma mengi kwenye historia, na wazee wetu wametuambia mambo mengi sana. Kwa hiyo kurekodi kwangu ni kujitengezea ushahidi wa kile ninachokifanya. Sasa nukta yangu ya kwanza au madhumuni yangu ya kwanza katika maneno yangu matatu ya leo, kuna kipimo cha dakika chache sana ya dada yangu huyu. Mstari ulikuwa umekoza. Bahati nzuri kaja akaniambia, Msigwa, hali yangu iko hivi, tunafanyaje? Nikamwambia njoo kesho, ambao ndo leo. Katengeneza vikombe vyake viwili vya chai mchanganyiko, lakini tumekwenda kwenye hatua ya ubichi. Ukitizama, nimekituma hicho kipimo kwenye TikTok, takriban na watu 200 sasa au 300, nafikiri mpaka jioni au kesho usiku au kesho kitakuwa na watu zaidi ya 1000. Watu wangapi watakutizama? Tizama huu mstari wa kwanza na huu mstari wa pili ambao tumechukua masaa haya Mawili. Ikawahi kunitangulia kwa sababu ya jamu, lakini nimekuta na akatumia chai vikombe viwili, kikombe kimoja chai, kikombe kimoja 49 ya chai ambayo nimeibuni kutengeneza. Katoka hapa na furaha. Sasa mtu anapokwama, anaposema Msigwa nimekwama hapa, kwangu mimi huyu ni mtu mzuri, ananifanya nitafakari kwa kina, nione jitihada zangu zinamsaidiaje kutoka hapo alipokwama ili naye apige hatua. Kwa mtu wa namna hii mimi namfurahia. Hili jambo moja katika mazungumzo yangu ya leo, mafupi sana. Lakini jambo la pili, unavyopanga wewe, Mungu anapanga mangine au watu wanapanga mangine. Usiwe hodari wa kuona wewe una uwezo mkubwa zaidi kuliko watu wengine. Ukifanya hivi unafanya kosa. Mimi nitakupa mfano wa ndugu yangu au ndugu zetu wa Marekani. Wenzetu wakati wanamwekea vikwazo bwana mkubwa Muirani, lakini yeye akiwa anatafakari njia mbadala ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo wanatuonesha wamezindua reli kutoka China hadi Irani. Maana yake kama ulikuwa unatarajia atatumia anga au maji kwa maana bahari, kumbe yeye alikuwa na mawazo tofauti na yako. Huwezi kuzuia watu kufikiri, na faida ya kufikiri ndio hiyo inaleta mapinduzi ya kiuchumi. Leo tutaona bidhaa zinatoka Irani direct zinakwenda China, na wa China wanatumia njia ya reli kwenda Irani. Sawa. Kwa hiyo vikwazo viliokuwa baharini na sehemu zingine tayari mtu kaviepuka. Nalenga nini kusema neno hili? Wewe unapojipanga kumfanyia mtu au kufanya kitu, huwezi kujua mwenzako anawaza nini au anatumia njia gani. Usiishi kwa kukariri au usiishi kwa kuamini wewe ndio wewe. Hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Sasa kwa nini nimelisema hili? Nimelisema hili kwa sababu moja tu. Tunaambiwa ukishakuwa positive, kwa maana wewe umeambukizwa, utatumia dawa hadi maisha yako yote. Ni mtazamo wako, uelewa wako, nguvu zako, lakini usiwaziwie wenzako wenye uwezo mwingine wa kutafakari kama wewe. Ndio hichi ninachokionyesha. Tumetumia nini? Tumetumia yale yale tu, tangawizi, karafuu, kitunguu swaumu na limao. Hapo vinapatikana sokoni, havizidi shilingi 4,000. Ni faida ya kufikiri. Tungekuwa Zuzu au tungekuwa tunaimba kama Kasuku, tungeendelea na sisi kuimba. Kumbe watu wana sababu ya kuanzisha wimbo wao na wana malengo na nyie muimbo nyimbo huo, na wanawalazimisha kwa faida yao, sio kama wanawaonea huruma. Hapana. Sasa hii ni faida ya kutafakari. Unapokuwa unatafakari, unakuja na njia mbadala ya namna gani unatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii imenifaa faraja sana kuona dada yangu ambaye tuna undugu wa Kitanzania anaondoka na furaha. Lakini angekuwa zezeta angesema tu Msigwa tapeli, Msigwa nini, kumbe hajui wapi anakosea. Mtu mwenye akili anajiuliza, nimekosea wapi? Kwa nini niko hapa? Natokaje hapa? Sio kulalamika tu. Hapana, unamlalamikia nani? Nani ana huruma ya kusikiliza machozi uliokuwa nayo? Unaweza ukamlilia mtu unafikiria na kuonea huruma, kumbe anakucheka na anaenda kutangaza. Kwa ni vizuri sana tukawa tunatafakari kwa kina, tunatokaje hapa tulipo kwenye kila sekta yoyote ile katika safari ya maisha.
Kama unafanya biashara, kama unafanya kazi, lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Kwa nini nimekwama? Nafanyaje kutoka hapa nilipo kwenda hatua nyingine? Kipimo hichi, yani video hii fupi, nitaituma kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Lengo kuonesha na kuhamasisha faida ya kutafakari. Faida ya kutafakari na majibu mazuri sana. Sio paka useme. Mwalimu wangu aliwahi kuniambia hali husema. Yani unaweza ukafanya kitu kikawa ni jibu kwa baadhi ya watu kuliko kusema. Na sio kila neno linasemwa. Hii ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu, nilifarijika nikatoa chai kwa watu takriban 10. Nilitoa kwenye majira kadhaa, muda kadhaa, ikasema mpaka Alhamisi muda fulani. Lakini watu wakaitikia haraka sana, mpaka saa 4 usiku chai hiyo ikawa imeisha. Na klipu hiyo imetizamwa na watu zaidi ya 20,000. Watu wengi walikuwa wanahitaji chai hiyo, na kuipatika kwake ni kwa taabu sana sana. Unaweza ukajikuta unahangaika wiki, wiki mbili, unapata labda dozi 3, 4 mpaka 10 namna ya kuitengeneza. Kwa hiyo ningependa kusema watu 10 wanitafute kuanzia kesho saa 8, ambaye yeye anaona ana kila sababu ya kutumia chai hiyo. Saa 8 anitafute ili tuweze kuona kama Alhamisi anaweza akabahatika kuipata. Hakupata ndio hivyo tena. Itapotokea watu wanaonitafuta ni wengi, nitawaambia na tutaona namna gani ya kuwasaidia. Lakini chai ni haraka na kuleta mapinduzi, lakini kitu ambacho hakina shaka yote ni 4A9 na 4A5, na ndio dawa yenyewe hasa. Chai tunajaribu, inaonesha mafanikio ya haraka na kwa muda mfupi, na ni vitu ambavyo vipo rahisi. Na mimi ningeshauri sana kuliko kutumia chai zetu hizi za mchai chai na yani majani ya chai, kama una uwezo wa kufanya hivyo ni vizuri kutumia chai ya vitu hivyo vinne ambao nimevitaja, kwa mfano limao, kitunguu saumu na hivyo vitu vinne ambavyo vinatoa tija ya kutosha. Kwa sasa yangu ni haya, nimeona niyapeleke kwenye mtandao wangu wa kijamii ili baadhi ya watu waweze kuona na kuchukua hatua madhubuti. Sina zaidi ya hayo kwa.